Kamwili. Kwa hiyo tunategemea kupata ushuhuda mzito hapo. Ongeza makofi, ongeza makofi. Karibu, unaitwa nani na umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Witness Ramadhani, mtoto wa mahali hapa. Nimesimama hapa.
Unatokea wapi mtoto wa mahali hapa?
Mtakuja Matumbilini, mtaa wa Makanisa.
Jamani, anaitwa Witness Ramadhani kutoka Matumbilini. Imeikaa vizuri hiyo. Karibu Witness kutoka Matumbilini.
Namshukuru Mungu kupitia kazi za mume wangu. Mume wangu anafanya kazi za kuuza mbao.
Hebu kwanza usimame hapo. Yaani unamshukuru Mungu kwa kazi za mume wako. Hebu jamani, makofi kwa ajili ya hiyo, kwa sababu kuna watu hawawezi kumshukuru Mungu kwa kazi za waume zao, wanaona kama haziwahusu. Lakini mpendwa anamrudishia utukufu Mungu kwa kazi za mume wake. Endelea.
Mume wangu waga anafanya kazi za kuuza mbao, lakini alikuwa ameshakalishwa, yaani mwezi wa kwanza ilikuwa ni muda wa kukusanya mzigo, anajua kiangazi mwezi wa sita ndo mizigo huwaga zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kupitia sadaka ya mwaka jana kujiungamanisha na Baba, nilimwambia Mungu, mimi sitaki kazi za mume wangu ziwe na msimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, sasa hivi kwenye kazi za mume wangu hakuna msimu, yaani mzigo ukiingia unatoka. Hata sasa hivi ni mwezi wa kwanza, mzigo unaingia unatoka. Ilikuwa Ijumaa mosi wiki ile alinunua mzigo akasema nikute na kusanya mizigo za mwezi wa sita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ziliingia mbao 70. Aliuza mzigo ukaisha, alikuja na 700,000. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu ya urejesho, anaendelea kunipigania na kutupigania kwenye kazi za mume wangu. Kazi za mume wangu zinaenda kupitia mafundisho Baba, maelekezo anayotupa, na mimi nazidi kujipa imani. Namwambia Mungu, japokuwa mume wangu hasara, lakini nisema ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikiwa natoa sadaka naitamkia, namwambia Mungu, naomba unisaidie.
Ndio iko hivyo kabisa.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Jamani, makofi kwa Yesu.